Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako ameitaka Tume ya Elimu ya Juu nchini TCU kuhakikisha inavifungia vyuo ambavyo vitabainika kutokidhi sifa na viwango vya kutoa elimu ya juu kufuatia tathmini inayofanyika ya ukaguzi wa vyuo hivyo, ambapo tayari imebaini baadhi ya vyuo kutokuwa na sifa za kutoa mafunzo katika ngazi ya elimu ya juu. Dorcas Raimos Mtenga anaripoti.
Waziri Ndalichako ametoa kauli hiyo katika mkutano uliokutanisha wadau wa elimu ya juu na wadau wa sekta ya viwanda kuangalia namna ambavyo ujuzi na maarifa wanaopata wahitimu vyuoni unawawezesha kuwa na mchango wenye tija katika kujenga uchumi wa viwanda nchini.
Hatima ya vyuo ambavyo havina ubora vitafungwa, hiyo hakuna mjadala, hasa kwa wanafunzi ambao wako katika hivyo vyuo, kwa sababu utaratibu wa sasa wanafunzi kuomba kwenye vyuo vikuu wanapita kwenye chombo chetu, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Kwa hiyo wale wanafunzi bado itakuwa ni jukumu la serikali kuangalia kwamba tunawapeleka wapi.
TCU walipita na kuna baadhi ya vyuo, kwa mfano, walikuta baadhi ya kozi zilikuwa hazina viwango vizuri na TCU waliweza kuzifungia. Kwa hiyo kama si swala ambalo labda linagusa Tanzania bara peke yake, bali hata na Zanzibar. Na kwa nini? Kwa sababu ni swala ambalo lilivyo la muungano, kwa linashughulikiwa kimuungano zaidi.
Sambamba na hilo, Waziri Ndalichako amewatahadharisha wanafunzi wanaoghushi taarifa za kupata mikopo, ambapo uhakiki unaendelea na atakayebainika atambue kugushi ni kosa la jinai.
Tumeanza kufanya uhakiki na tayari tumeanza kuona dalili kwamba kuna watu ambao wanagushi vile vyeti vya vifo, wanagushi kwamba wana ripoti za daktari kwamba wana matatizo. Kwa hiyo tuna sasa hivi zoezi la uhakiki unaendelea.
Wadau wa mkutano huo wamesema mara baada ya uchambuzi wa ripoti hiyo ya ukaguzi wa vyuo vikuu itabainisha ikiwa vyuo vilivyoonekana kutokidhi sifa ama kufungiwa au kufungiwa baadhi ya programu ambazo zitaonekana kutokidhi viwango, lengo likiwa ni kuviwezesha vyuo vya elimu ya juu kuwa na mchango wenye tija katika taifa.
Tukipata hiyo ripoti ikishafanyiwa uchambuzi itaonyesha ni vyuo gani ambavyo vina matatizo na matatizo ya aina gani. Inawezekana chuo kikafungiwa au inawezekana programu ambayo inaendeshwa ikawa ilikuwa na matatizo ikafungiwa katika kile chuo.
Tumejiandaa katika kufanya yote yawezekanayo ili vyuo vyetu viwe vizuri. Kwa hiyo la kwanza ni compliance, katika maana ya kukubali kwamba kama una walimu wachache basi utafute mbinu ya kupata walimu wengi. Kama una vifaa vichache basi utafute jinsi ya kufanya kupata vifaa vya kuendeshea mafunzo.
Mada kuu ya mkutano huo ni kuangalia jinsi ya kuongeza ushiriki wa vyuo vikuu au vyuo vya elimu ya juu katika kujenga viwanda nchini, ambapo baadhi ya wahitimu wa vyuo vikuu wamekuwa hawakidhi viwango vinavyohitajika katika soko la ajira na kuonekana ujuzi na maarifa yao hayaendani na mahitaji ya soko. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimos Mtenga wa Channel 10.